Asante kwa mapokezi mazuri ndani ya ofisi ya chama. Nimefurahi sana kuona kwamba katibu na mwenyekiti wake mpo na mmetupokea kwa sura za bashasha, sura ambazo hii kijani inajidhihirisha.
Kwa sababu maji tunapata.
Na mmeng'aa kwa kweli, naona maji safi hapa yanapatikana. Nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziara yangu ni kwa ajili ya vyanzo vya maji. Leo sijatembelea usambazaji wa maji wala ujenzi wa miundombinu wa watu wa RUWASA wala wa mamlaka ya maji, lakini sisi kwenye wizara, ili wizara iweze kukamilika, tuna ujenzi wa miundombinu ya maji ambayo kwa sasa hivi ndio kasi yake iko kubwa sana, na pia ndio chanzo cha kuzaliwa kwa RUWASA. Baada ya kuona kwamba mambo hayaendi vizuri kwa wenzetu wa halmashauri kusimamia miradi yetu ya maji kama wizara, ndipo ilipoamriwa RUWASA kuanzishwa. Kwa hiyo kazi kubwa sana na nzuri ya kupendeza inafanywa na RUWASA. Mikoa yote kwa kweli watu wamebadilisha mitazamo na namna ya utendaji wa kazi. Masuala ya mazoea kwa kweli kwa sehemu kubwa watu wameacha, watu wanafanya kazi. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameingia na kasi. Na sasa ilikuwa tuko kwenye 4G, naona mama anatupeleka na 5G sasa. Spidi ni kubwa na uzuri anatupatia fedha. Miradi ya maji ni hela. Usipokuwa na hela hata uwe na wataalamu wazuri vipi, mambo hayaendi. Lakini Mheshimiwa Rais anatupatia fedha ya kutosha kwa kweli, tunamshukuru. Na unamuona jitihada namna ya kutafuta fedha zaidi, kwa sababu fedha ambayo anatupatia bado sisi wenyewe ndani tunashindwa kulipana kila kitu kikawa clear. Kwa hiyo ninaamini kwa namna ambavyo dhamira yake inamuongoza kumtoa ndoo mama kichwani, tutafika pazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema nimekuja kwa sababu ya vyanzo vya maji. Na vyanzo vya maji tuko pale na mkurugenzi wa bonde kubwa Tanzania, bonde ambalo ndo limechukua sehemu kubwa, bonde la Rufiji ambalo makao yake makuu ni hapa kwako Iringa. Alitufuata, tulianzia Makambako, tukaenda hivi Wanging'ombe, tukaenda mpaka Mbeya. Kwa hiyo jana tukarudi hivi, lakini tukaanza na mto Ruaha Mkuu kule kwenye Game Reserve. Yes, kwa tulianzia kule jana jioni. Lengo ni sisi wenyewe tumeamua kuwa na mtazamo wa kuangalia mbele. Tunapoendelea kujenga hii miundombinu bila kuwa makini na vyanzo, tutakuja kumaliza kazi ya ujenzi huku vyanzo wameshaharibu, maji yameshapungua wingi wake, mnaanza kuhangaika vyanzo tena. Basi tumshukuru mkurugenzi, aliona hilo, tukashirikiana ushauri, na ndio maana tumeamua kulifanyia kazi kwa kina. Tuko siku 5, ziara ya mfululizo kuhakikisha tunatembelea vyanzo vyote. Sehemu ambayo tunakuta utunzaji unaendelea vizuri, tunawapongeza, tunawatia moyo waendelee kutunza. Sehemu ambayo kuna kasoro, basi tunakumbushana. Lengo vyanzo vya maji vibaki kuwa na maji mengi na yawe endelevu, ili mwisho wa siku tunaposema 2025 mjini kuwe na asilimia 95, vijijini 85, maana yake ni kazi kubwa itakuwa imeshafanyika. Basi tusikose sasa maji ya kujaza kwenye hayo matenki tunayoyajenga, tusikose maji ya kusambaza kwenye hayo mabomba tuliyoyalaza chini. Kwa hiyo tupo kuhakikisha kuona kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa. Lakini vile vile tunaendelea kuwakumbusha wenzetu wa mabonde kuhakikisha kuona namna ya utendaji wao kazi, kwa sababu wao ndio wanaotunza, lakini wao ndio wanaotakiwa kutuambia mto fulani maji yake yako mengi, tunaweza tukamwongeza mtumiaji au tukampunguza fulani kwa sababu chanzo cha maji labda kimeshuka. Ila kama chanzo kimepanda na sasa hivi Watanzania wamepata ari ya kulima kwa kumwagilia, basi watu wa bonde ndio wanaopaswa kufahamu hilo kwamba sasa wingi wa maji unaridhisha, tuwapeni, tuwaelekeze wapi maji. Lakini yote kwa yote ni kuona tunapata miradi endelevu. Tunaitafuta sustainability, kazi kubwa inayofanyika isije ikaja kuwa kesho tena tukapata magofu ya matenki, afu haitaleta maana. Leo tunavyoona tunatembea very interior areas, lakini nguzo za umeme unazikuta. Tunatamani kesho kutwa Tutakapofika huko vijijini tukakute watu wanafungua mabomba ya maji wanafurahia. Hapo ndio heshima ya chama inapopatikana, lakini vile vile heshima ya serikali na Mheshimiwa Rais, ndipo tunapoendelea kumuongezea nguvu na kumuonyesha nguvu ya mwanamke pale juu. Basi sisi watendaji ndio tunahangaika huku usiku na mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hayo tu kwa ufupi. Asante sana. Sisi hapa kwako leo tutakuwepo kwa muda mfupi sana. Tunaelekea Ifakara.
Chama cha Mapinduzi hamna kitu kwa sababu tu kakosa maji siku moja au siku mbili. Lakini kwa kweli tunashukuru Mungu, na kama kwa kasi hii wenzetu wa RUWASA wakaendelea kuchanja mbuga huko vijijini, kuna maji mpaka mahali ambapo ufikiri kama kuna kungekuwa na matenki ya maji. Utekelezaji wa ilani unakwenda vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa niaba ya katibu wangu hapa, tushukuru wewe, lakini tushukuru watumishi hawa kwa namna ambavyo wanafanya kazi nzuri. Tuwaombee afya, na hata msinge kuwepo mimi ningesema hivi hivi. Na kama laiti mngekuwa mnafanya vibaya, mimi wana sitasema kweli daima fitina kwetu mwiko, si ndio? Lakini katiba yetu inatuambia kwamba nitasema kweli daima fitina mwiko. Kwa hiyo tunashukuru sana naibu waziri, karibu sana, jisikie uko nyumbani, lakini tunafarijika sana kwa kuja kutusalimia kwenye chama.